Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameendelea kutuneemesha kwa neema ya afya na wakati na pumzi, lakini ziada ya hapo akatuneemesha kwa neema ya kuweza kutekeleza ibada zake, lakini pia kuweza kupata fursa ya kusikiliza mafunzo ambayo yanatuelekeza juu ya kuifahamu na kuzitambua ibada zetu za kila siku. Hatuna la kumshukuru Allah isipokuwa ni kusema alhamdulillah na kukiri neema zake Allah, lakini pia kutenda wema ikiwa ni sehemu ya shukrani zote zetu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Darasa iliyopita tulizungumza juu ya masala almashu ala alkhuffain, juu ya kupaka juu ya hofu mbili ambao ni viatu huvaliwa katika miguu miwili, viatu ambavyo ni mfano wa socks. Tukaangalia pia hata socks inaingia katika mrorongo huo, tukaangalia mengi kunako hilo, na leo kwa idhini yake Allah tuna nukta moja ya muhimu au mbili, nayo ni mashu ala aljabira wal amama wa khumri nisai. Khumuri nisai nako ni kupangusa ama kupakaa juu ya kitata, juu ya POP, Plaster of Paris inavyoitwa, hicho ni kifupi chake tu, piupiu wanasema wengine, au hogo, muhogo, vyovyote vile wanavyosema. Lakini pia katika hilo linaambatana pia na jambo zima la kupakaa juu ya plasta, hali kadhalika bandage. Na pia tutaangalia juu ya kupaka juu ya kilemba. Mtu amevaa zake kilemba wakati wa kutawadha, je, anafaa apakae juu tu atosheke na hivyo, au hukumu zake zikoje juu ya hilo? Wa khumuri nisai, na pia zile shungi za wanawake, shungi. Tutaona hapa taarifu au maana ya hizo ninazozungumza. Aljabira, tukianza na aljabira, kitata, POP, hiya a'wadun wa nahwiha kaljabs, nacho ni a'wadun, kama kitu kimetengenezwa kwa matirio au malighafi fulani ambayo ni ngumu kama mti vile. Mfahamu kile muhogo, mama ita muhogo sababu wanaweka plasta afu wanapaka mauji uji yale, kwa hiyo inakuwa gumu haswa. Mimma yurbatu ala alkasri, ni katika vitu ambavyo hufungwa pahala palipovunjika. Liyujbara waltaim, ili paweze kuunga na kutengenea au kupona. Manake unavyowekwa hogo lile, na mara nyingi hakuna dawa, unapewa dawa ya maumivu tu shekhe. Mara nyingi hakuna dawa ya kuunga mfupa, utaambiwa ule tu vitu vyenye calcium, dagaa, maziwa na vitu vinginevyo.
Kwa hiyo ule sehemu iliyovunjika inawekwa sehemu moja kwa muda mrefu, isiweze kuachana au kukaa mbali. Sasa kadri unavyokaa nayo ile hogo lako, unakula chakula na dawa za maumivu, mawasiliano yanakuja, ile mishipa inaunga yenyewe au ule mfupa unaunga wenyewe, wala hakuna dawa, hakuna kuchomelea wala nini pale, kama unavyounga vyuma. Wayumsahu alaiha, kati ya kutawadha hupakawa maji juu yake. Wakadhalika yumsahu ala lusuqi, na pia hupakwa maji kwa mwenye kutawadha juu ya bandeji. Wallafaif, allusuq juu ya plasta, wallafaif na bandeji, tulaf ambazo zinafungwa namna hii ndio bandage. Allati tudau ala aljuruhi, ambavyo hivyo huwekwa juu ya majeraha. Fakullu hadhihi alashya, basi vyote vitu vyote hivi, ile POP hogo, plasta na bandage, yumsahu alaiha, hupakwa juu yake ama kupanguswa, bishartin an takuna ala qadri haja, kwa sharti iwe ni kwa ulazima. Qadri haja, yani hakuna budi, njia ni hiyo tu. Fa in tajawazat qadri haja, ikiwa imevuka kiwango cha ulazima, lazimahu naz'u ma zada ala hajatin, italazimika mtu atoe kilichozidi katika sehemu ya lazima. Mfano hapa ina maana mbili. Moja, ulipovunjika ni hapa, ukawekwa muhogo mpaka huku juu bila ulazima, ikiwezekana utaratibu iwezekana, basi pabakishwe hapa, natakiwa kuoshwa. Umeeleweka eh? Hiyo ni tafsiri moja. Tafsiri nyingine, umewekwa hogo lakini ushapona. Umeambiwa mwezi mmoja wewe bado unakaa nalo tu, nitaenda tu hospitali bana. Unajua unaambiwa bana, wewe njoo tarehe fulani mwezi fulani, baada ya miezi mitatu au mmoja au minne. Wewe imefika siku ya kwenda ambao unapaswa uitolewe ule hogo, unasema hangu nibaki baki nalo bana, nitaenda tu, unajua uvivu bana. Kabisa unahisi kabisa maumivu hakuna na huenda ushaunga. Hapo sasa hauna hukumu tena ya kupaka, manake ni lazima ulitoe hilo hogo au plasta au bandage. Ushapona, kidonda umechanika hapa ukatia plasta, wewe unatawadha tu, unafika unapangusa pangusa tu. Wakati muda wa kupona ushaisha, maumivu yasikii, kuna hali kabisa unashapona, hapo lazima uondoshe ili uweze kuwa na tahara ya kutawadha moja kwa moja. Na ukiendelea hivyo utakuwa unatawadha bure, manake maji hayafiki kwenye kiungo ambacho kilipaswa kioshwe. Wayajuzu almashu alaiha fil hadathi alakbar wal asghar, katika hili yafaa kupangusa ama kupaka juu ya hogo, plasta au bandeji katika hali ya hadathi ndogo au kubwa, tofauti na jambo la hofu tuliliona kule nyuma. Unapovaa hofu yafaa upanguse juu yake unapotaka kutawadha, unapokuwa una hadathi ndogo inayokulazimu kutawadha. Lakini inapotokea jambo linalokulazimu kukoga, hukumu ya kupangusa inakufa, inabidi uitoe au ivue soksi yako ama hofu yako, uoshe moja kwa moja mwili wako, maji yafike kwenye mguu moja kwa moja. Lakini katika jambo la bandage, plaster na hogo POP, haya hayajalishi hadathi ulionayo ni ndogo au kubwa. Yani hadathi ni inayokulazimu kuoga au inayokulazimu kutawadha, vyote ukifika pahala pale utapangusa na udhu wako umekamilika. Ama josho lako dhidi ya janaba au dhidi ya ada ya mwezi kwa wanamama, ada ya kujifunga na mama, imekamilika hapo hapo. Ndipo anaposema yafaa wayajuzu almashu alaiha fi alhadathi alakbar walasghar.
Walaysa lilmashi alaiha waqtun muhaddad, wala kupangusa na kupakaa juu yake ya hogo ama bandage ama plasta haina wakati maalum. Wakati kule kwenye khof ama socks, kwa mtu ambaye ni muqim, mkazi wa mji ambaye yupo katika eneo analoishi, iwapaswa avae hofu kwa muda wa masaa 24, yaumun wa laila, mchana usiku wake. Kwa msafiri aliyoko safarini thalathata ayyam au thalathata ayyam bila yalihinna, masiku mausiku matatu na mamchana matatu, masaa 72. Lakini katika jambo la hogo hili, plaster ama bandage, hii haina muda maalum, ila naz'iha au shifai ma tahtaha, muda wake unaisha pale ambapo unapoliondosha lile hogo au plaster au bandage, au baada ya kupona kile kilichokuwa chini ya lile hogo ama bandage au plaster. Maana kijeraha limepona au kiungo tayari kimeshaunga, ndio muda unakuwa umekamilika, umeisha. Wadalilu ala dhalika, na ushahidi wa hilo, anna almas'a ala aljabira dharuratun, kwamba kupakaa ama kupangusa juu ya hogo na vinginevyo vinavyolingana hogo, plasta na bandeji, dharuratun, ni dharura, ni jambo la lazima lisiloepukika. Wadharura tuqaddaru biqadariha, na kanuni, qaida, principle, qaida ya kisheria inasema ad-darura, dharura, yani jambo ambalo hakuna namna wala jinsi, tuqaddaru, hukadiriwa, biqadariha, kwa kipimo chake. Wala farqu fiha baina alhadathaini, na wala hakuna tofauti katika unapokuwa na jambo la hogo na bandeji na plasta, hakuna tofauti sharti zake kati ya hadithi mbili, yani kubwa au ndogo, matumizi yake ni yale yale, utapangusa tu au kupaka. Tukitoka hapo naingia wakadhalika yajuzu almashu ala alamama, na pia yafaa kupangusa juu ya kilemba, juu ya kilemba. Wa hiya ma yuammimu bihi ar-ra's, na kilemba ni kile ambacho hufunikwa kichwa, hufunika kichwa chote, ya yuammimu min amma, ambacho inafunika kichwa chote. Tunafahamu wakati wa kutawadha inabidi maji upitishe katika kichwa chako chote, lakini ukiwa umevaa kilemba waruhusiwa kupakaa juu, shekhe. Wayakunu alaihi wayukawaru alaihi au yukawaru alaihi, na kilemba ndiyo ambacho kinazunguka kinaenea katika kichwa kizima, yukawaru alaihi, na huzungushwa katika kichwa, juu yake, juu ya kichwa. Wadalilu ala dhalika, na ushahidi wa hilo, hadithu Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu, ni masimulizi ya sahaba mtukufu Mughira, Allah muiradhi, wasema anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwa hakika nabii rehma na amani ziwe juu yake, masaha ala amamatihi, alipangusa na kupakaa juu ya kilemba chake, wa ala nasiya, na juu ya utosi wake. Utosi hapa, nasiya panaitwa hapa. Wa minhu qawluhu ta'ala lanasfa'an bin nasiya, au yu'rafu almujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Aya 20 sura 41 Suratul Ar-Rahman. Wanafahamika waovu kwa alama zao, fayukhadhu bin nawasi, watachukuliwa kwa kuvutwa nywele zao za utosini, wal aqdam, na visiginoni au nyayoni. An-nawas, kwa mtume alionekana pia akipakaa katika utosi, wal khuffaini, pia alionekana akipakaa juu ya hofu mbili. Pia katika hadithi hii kuna jambo tumelipita kule nyuma. Hadithi hii kimsingi inazungumza juu ya Mtume alionekana akipakaa au kupangusa juu ya kilemba chake na juu ya utosi wake na juu ya hofu mbili. Juu ya kilemba mashallah inafahamika, ndio nilisoma. Juu ya hofu mbili tushasoma kule nyuma. Juu ya utosi ndilo ambalo pia tulitazame kidogo.
Hii pia ni katika hadithi ambayo wanazuoni rahimahullahu taala wameichukua baadhi yao kwamba ya hukumu ya kuosha kichwa, kwamba yajuzu mtu akapangusa tu sehemu ya kichwa tu hivi basi. Hadithi hii wanatumia hichi wanawasi, Mtume alionekana akipangusa juu ya utosi wake. Na pia wakaifasiri hadithi ile aya ile inayozungumza kuosha kutawadha ile, idha qumtum ila sala faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiq, na mikono yenu muikoshe mpaka katika viwiko vya mikono, wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu. Wasema biruusikum ay bi ba'dhi ruusikum, panguseni sehemu ya kichwa ya vichwa vyenu, maana si kichwa chote. Kwa kuna baadhi unakuta, ndio maana kuna baadhi unakuta mtu anatawadha alafu akifika hapa anafanya tu kofia hapo, ushaona hiyo, anatia kwenye utosi kupitia yale mazungumzo ya aya 6 sura ya 5, biruusihum biruusikum ay bi ba'dhi ruusikum, panguseni baadhi sehemu ya vichwa vyenu, sio kichwa chote. Kwa hiyo wanatoa ushahidi kwamba yajuzu kupangusa kichwa kizima, kwa sababu Mtume alionekana akipangusa kichwa kizima namna hii, na pia yaruhusiwa kupangusa sehemu ya kichwa tu, hasa utosini hapa, kwa hadithi hii ya Mughira bin Shu'ba ambaye alimuona Mtume akipangusa juu ya kilemba chake na juu ya utosi wake na juu ya hofu mbili. Kwa hiyo ni ikhtilafu ipo, lakini kwa madhhabu ya Imam Shafi rahimahullah na Abu Hanifa an-Nu'man wakadha Malik bin Anas, wao wanasema kupangusa ni kichwa kizima. Ama Ahmad bin Hanbali ndio wanapaka baadhi. Kwa kauli jamhur, kauli ya wengi wanazuoni ni kupaka kichwa kizima, na kauli ya Imam Ahmad bin Hanbali yeye anapangusa sehemu hapa ya utosi, kwa ushahidi wa aya ile ile na ushahidi wa hadithi hii. Ndio masuala ya khilafu yao, wakati mwingine ni kuelewa na nini na mambo ya hadithi namna hiyo. Wa hadithu, na hadithi nyingine, annahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye rehma na amani ziwe juu yake, masaha ala alkhuffaini walkhimar, ay bimaana alamama, alipangusa juu ya hofu mbili na pia juu ya kilemba chake. Walmashu alaiha, na kupangusa juu ya kilemba, laisa lahu waqtun muhaddad, haina wakati maalum kama ilivyokuwa hofu kwa mkazi wa mji ni masaa 28 na kwa msafiri siku tatu masaa 72. Haina wakati muhaddad, huweza kupangusa muda wowote na ila masharti mengi. Walakin law salaka sabila al-ihtiyat falam yamsahuha illa idha labisaha ala taharatin wa fil muddati al-muhaddada lilmashi ala al-khuffaini. Lakini katika hali al-ihtiyat ya kuchelea chelea, hali ya kuweka mambo sawa, usiingie kwenye kukosea, ni vizuri pia ukapangusa juu ya kilemba chako endapo tu kabla hujakivaa kilemba hicho ulikuwa tayari ushatawadha, una udhu wako. Na pia ukapangusa katika kilemba chako juu ya kilemba chako kama wewe ni mkazi wa mji kwa masaa 28, au ukapangusa juu ya kilemba chako kama wewe ni msafiri kwa siku tatu masaa 72, ikiwa kwa maana ukachukua ukaweka kilemba katika hukumu ya hofu ambayo huvaliwa hivyo na hupanguswa namna hiyo. Hili ni jambo limependekezwa na wazuoni, lakini al-amru fiha wasi', jambo liko pana wala halijafungwa hivyo. Amma khimaru almar'a, ama ushungi wa mwanamama mwanamke, wa huwa ma tughatti bihi ra'saha, nake ni kile ambacho hufunikwa kwa ushungi huo kichwa chake mwanamke. Fal aula, iliyokuwa vizuri, alla tamsah alaiha, kwamba asipanguse juu yake ama kupakaa, illa idha kana hunaka mashaqqa fi naz'ihi, isipokuwa kwa kuna mashaka, kuna uzito wa kuvua kile kiushungi cha ndani.
basi hapo apake. Au limaradhin fi ras wa nahwi dhalika, au ana ugonjwa kichwani na mfano wa hilo, hapo atapangusa juu ya kilemba chake au ushungi wake. Walau kana rasu mulabbadan bihinain, laiti kichwa kiwa mulabbadan ay mughatta, kimesheheni na kufunikwa kwa hina, au ghairihi, au isiyokuwa hina, fayajuzu almashu alayhi, basi yajuzu, yafaa kupakaa juu yake. Lifi'li nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa tendo lake Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, tulizungumza kule mwanzo. Wa umuman, na ujumla wa maelezo haya, taharatu ra'si fiha shay'un min at-tashili, unapojitaharisha kichwa wakati wa kutawadha kuna jambo la uwepesi katika hilo. Wataisiri, na kufanya tashil, tunashindwa kupata mfahamu ufafanuzi wa misamiati. Tashil na taisir ni kalimat mutaradifa yanayofanana katika maana, lakini yana maana ya ziada. Tashil ni jambo kufanya jambo jepesi, jambo likawa utekelezaji wake hauna uzito. Na taisir ni jambo ambalo utekelezaji wake ni wepesi. Sasa kama vile yanafanana fanana tu. Kwenye Kiswahili hatuna misamiati miwili hii ambayo inakaribiana, labda ipo make Kiswahili pia nyama ya tembo, kila mmoja anachukua yake anatosheka, huwezi kumaliza misamiati yote, na kila siku misamiati yazaliwa kama ilivyokuwa mitaratibu za lugha zote. Ala hadhihi al-umma, juu ya umma huu. Kwa maana maelezo haya mwisho yanakuambia hivi, jambo la kupangusa na kupakaa juu ya kilemba ama juu ya ushungi wa mwanamama, hili jambo lina Allah ameliweka kufanyia wepesi kwa watu wenye kilemba na wakina mama wanaovaa shungi zao. Kwa hiyo ruhusa iko wazi. Haya yanayokuja kwamba yapendeza, yapendeza, haya ni maoni ambayo wanazuoni wameyaweka, lakini ruhusa iko wapi? Iko wazi kwa kauli ya, kwa tendo lake Mtume sallallahu alayhi wasallama, ilionyesha hadithi mbili ambazo zote ni sahihi. Moja ya Mughira ibn Shu'ba inayosema kwamba Mtume alipakaa ama kupangusa juu ya kilemba chake, juu ya utosi wake na juu ya hofu mbili zake. Na hadithi nyingine Mtume alipakaa juu ya hofu mbili na juu ya kilemba chake. Kwa hiyo ni wazi hii ruhusa ipo kwa Waislamu kuitumia mtu anapokuwa amevaa kilemba, asione uzito kwamba swala itakuja, kuna katika jambo la swala basi anaweza akatekeleza ibada, akatawadha hali ya kuwa na katika viungo, kwenye viungo vyake hivyo vya kichwa na amevaa kilemba ama ushungi kwa mwanamama, anapangusa. Na hili halina kiasi katika kofia. Kofia zetu hizi haziingii jamani, hizi haziingii. Si mkafanya kiasi. Kiasi ina mambo yake, ina ila, ina vitu vingine. Kilemba kinafungwa juu ya, kinazungumziwa hapa kilemba ambacho kimewekwa juu ya kichwa, kikaviringishwa kwenye kichwa moja kwa moja. Sio kilemba ambacho kimetangulizwa ndani yake kofia. Mtu anaweza kavua kapembeni na kisiharibike wala kufunguka na akaosha kichwa chake. Tofauti. Kwa hiyo kofia haiingii hapo ndugu zanguni. Kwa hiyo inazungumzwa vilemba ambavyo vinafungwa, ambao kuna uzito kuvivua na kufunga tena. Ndivyo ambavyo mtu anaweza akapangusa tu anapokuwa akitekeleza jambo zima la kutawadha. Hayo ndiyo tulioyachukua kunako darsa yetu ya leo inayozungumzia masala ya kupangusa ama kupakaa juu ya POP hogo na juu ya vilemba na juu ya shungi za kina mama, lakini pia naam, na plasta na bandeji. Hayo ndiyo mafunzo ya Uislamu wetu juu ya hukumu hizo za mtu mwenye hali hizo. Ameweka ruhusa na Allah ametufanyia wepesi kabisa. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah hatutakii uzito, bali siku zote anatutakia wepesi tu. Naam, tumemaliza. Kuna swali lolote? Kesho tuna mlango muhimu sana, napaswa kuzingatiwa vizuri, ndio maana nimeuacha peke yake. Ni mlango mustaqilla unaojitegemea, nao ni mlango wa kuoga ama kukoga. Kuna majambo mengi ambayo yapo humo tunapaswa kuyajua Haswa kwenye sababu zinazomfanya mtu akoge na namna na jinsi ya kukoga na majosho mbalimbali ya janaba, majosho ya haidh na nifas. Karibuni kwa maswali. Kwa tafsiri ya kupaka na kupangusa, inabidi uiguse kabisa kilema chenyewe. Ehe, na pia sio lazima mikono yako imelowana maji. Pangusa tu mara tatu, mara moja kichwani. Kwa huyo aliyokwenda tohara, sio naita jando, si ni jandoni kwa Wanyakanga na ngariba kule, unasikia ngariba, ukisikia ngariba walikuwa zamani baadhi ya maeneo ngariba ni wale wanaotairi, sio? Ukienda kule kwa maana ya mtu ambaye amefanyiwa tohara au jando, mikoa mingine kule kama ya magharibi kule kanda ya ziwa wanaita sunna, kwenda sunna, sehemu zingine wanasema hivyo. Yote ni misamiati ipo. Kwa hiyo mtu kama ameweka bandage, hukumu ni ile ile. Akifika pale atapangusa tu. Kwa maana sasa anavokoga halazimiki kujiloesha paka sehemu ile ya sehemu zake ya siri ambayo imewekwa bandage ile kwa ajili ya baada ya kuwa ametairiwa. Maana yake pale ataparuka, kama atapafunga na nailoni ili isiingie maji kabisa, hamna shida. Ndio maana ya sheria hii ndio imekuja hivyo. Na kama ameenda haja ndogo, kuna hukumu zingine. Hukumu yake ni ya kupangusa. Tukumbuke kule nyuma tulizungumza masuala ya haja ndogo, masuala ya kustanji na kustajmir. Kustanji ni tendo la kutumia maji baada ya kukidhi haja. Kustajmir au istijmar ni kutumia mbadala wa maji baada ya kukidhi haja. Mambo haya mawili hayalazimiki sharti kwamba likose hili au shindikane kutumika hili ndio tumike hili. Unaweza kutumia muda wowote ule. Na kusudia nini? Mfano mtu akienda kutawadha anaambiwa akikosa maji ndio atayamam, au akishindwa kutumia maji kwa maradhi ndio atayamam. Lakini swala la kutumia mbadala wa maji kwenye kujitoharisha baada ya kukidhi haja ndogo au kubwa, hili ni option, ni khiari. Unaweza kutumia maji au ukatumia nini? Ukatumia mbadala, kama ni toilet paper, kama ni mawe, kama ni kitu gani, manadil, yani zile handkerchief na nani leso zile, inaruhusiwa. Ijapokuwa wanazuoni wameweka katika daraja tatu. Kutumia daraja ya juu kabisa ni kutumia vyote viwili. Mwajipangusa kwa toilet paper kisha unatumia maji. Hii ndio daraja ya juu kabisa, ndio nzuri zaidi. Daraja inayofuatia hapa ni kutumia maji, hii ni ya kati. Daraja inayofuatia ya chini kabisa ni kutumia toilet paper badala ya maji au zile mbili. Kwa hiyo huyo mtu ambaye yupo kwenye ametoka jandoni atajisafisha ile sehemu yake inatoka haja ndogo kwa kama ni jiwe, kama ni karatasi, kama ni toilet paper, kama ni leso, basi ile sehemu yenye bandage hatoimiminia maji kama anataka kuoga, akiwa na jambo la kuoga. Wallahu a'lam. Haina ulazima hiyo. Hiyo haisio mpaka uwe unaumwa ndio utumie kitu kingine au yakosekane maji. Hiyo haina ulazima.
Hata kama maji yapo naweza nikawa
Ndio tafsiri yake. Maji yapo ya kutosha, mengi tena ya moto yanayofaa, una khiari ya kutumia toilet paper au ukatumia mawe, ukatumia kitu kingine ukajitoharisha na tohara yako iko sahihi kabisa. Ndivyo ilivyo. Haifungamani na kukosekana kwa maji, hapana. Jambo la kutayamam ndio linafungamana na kukosekana kwa maji au kushindwa kuyatumia maji. Na hili ala ittifaqi ulama, wala si halina khilafu kwa yote, ni kwa makubaliano wanazuoni wote wanakubali hivyo, hakuna ikhtilafu katika hili, la khilafa fihi. Alimradi suala la uchumi Uislamu umelizingatia mno, na ndio maana katika Uislamu moja katika vipengeli vya nguzo za Uislamu vinahitaji pesa. Kuhiji kunahitaji pesa, mali hiyo. Lakini kubwa zaidi zaka. Huwezi kutoa zaka kama huna kipato. Na jambo la uchumi ni la tatu kama si la pili katika nguzo za Uislamu. Kivipi? Baada ya shahada mbili, yani mtu kuwa Muislamu, yanayofuatia ni mawili yanayofuatana: wa aqimu salah wa atu zaka, simamisheni swala, Toweni zaka. Ni wazi, ni dhahir shahir, Uislamu umeliweka vizuri sana swala la kutafuta riziki na kuwa na kipato. Mpaka hivyo tu ikaweka hata misingi katika jambo la kutekeleza ibada ya swala, mtu amalize akatafute riziki. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah, mkimaliza kuswali fantashiru, tawanyikeni, fil ardi, aridhini, wabtaghu min fadlillahi ay min rizqillah, na mtafute kunako fadhila za Allah. Hapa ni riziki kwa maana, na wanachuoni wote wamefasiri hivyo. Imam Al-Hafidh Ibn Kathir katika tafsiri yake ya Tafsir al-Azim, Imam Tabari Tafsir al-Jami' nao ametafsiri kwamba al-fadlu ar-rizq. Hata kwenye jambo la kuoa Allah akasema falyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi, na wajizuilie wale ambao hawajapata uwezo wa kuoa mpaka Allah atapowawezesha na kuwatajirisha min fadlihi, kwa riziki yake. Kwa hiyo swala utafutaji katika Uislamu ni jambo la muhimu, na hata maswahaba radhiyallahu anhum waliishi katika hali hiyo hiyo. Mtume alifanya biashara, historia yake inafahamika, hata kama si sana kama maswahaba walivyokuwa. Inaonyesha wazi swala kwa ujumla wake, swala la utafutaji ni lazima, wala halimuhusu fulani dhidi ya mwingine. Na ndio maana hata mwanamke pia akapewa fursa ya kutafuta, kwa sababu wajibu wa zaka haumhusu mwanaume peke yake, hata mwanamke unamhusu. Haya, atatoaje mwanamke zaka wakati amiliki? Maana yake ameoneshwa njia za kutafuta naye awe na kipato. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Allah anasema famshu fi manakibiha, tembeeni katika nyanja na maeneo na njia mbalimbali panapopatikana riziki, njia za biashara, njia za kilimo, njia za ufugaji, njia za kuajiriwa na kadhalika. Kwa hiyo jambo la riziki liko wazi, na masahaba radhiallahu anhum waliuinua Uislamu kwa vipato vyao. Abdurrahman ibn Auf, mmoja kati ya masahaba alikuwa matajiri, ametoka katika mji wa Makka anafika mji wa Madina. Jambo la kwanza alisema dulluni ani suq, niambeni soko liko wapi. Akaenda kule kufanya biashara na akawa tajiri mkubwa. Uthman bin Affan kadhalika. Na historia imewarekodi maswahaba wengi wakiwa ni wafanyabiashara. Na ndiyo maana pia katika Uislamu kuna misingi ya biashara ya kuuza, uuzeje, ununueje, jinsi ya kuingia mikataba. Na ndiyo maana Allah akasema wa ahalla Allahu al-bai'a, na Allah amehalalisha miamala ya kibiashara ya mauziano, wa harrama riba, na akaharamisha riba. Kwa kama watu hawatafuti. Juzi nilisema hapa, nafikiri msikitini hapa hapa, juu ya masuala ya riziki. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu alimkuta kijana katika msikitini katika swala ya dhuhuri, baada ya kutoka akamwacha hapo hapo, anaingia la asia anamkuta pale pale, akamwambia wewe vipi bwana, mbona kuona muda wote? Sema ana adhkurullah, mimi nipo kwenye itikafu, mimi kwa itikafu. Haya, wewe kula kwako na kuvaa na kakaangu ndio ananisaidia. Akamwambiaje? Kakaako ni bora kuliko wewe. Mtu ambaye anatafuta riziki kule ni bora kuliko yeye. Angalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbili zinadhihirisha riziki, juu umuhimu wa kutafuta. Moja inasema mkono wa juu ni bora kuliko wa chini. Maana yake ni nini? Mkono unaotoa ni bora kuliko mkono unaopokea. Hadithi moja hiyo. Hadithi nyingine inasema hajapata mwanadamu kupata ujira wa hali ya juu kama anavyopata ujira anapokula chakula au riziki inayopatikana kwa mkono wake. Huu ni utafutaji. Kwa swala la biashara na utafutaji, bali si la khiari, ni lazima tu, kwa Kwa sababu hakuna njia mbadala ya kupata kipato zaidi ya kutafuta na kujishughulisha. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.